من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان لنيل الرضا والرضوان من الله الملك الديان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده رب السماوات والأكوان العزيز الغفار المنان. ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله إمام العادلين وقدوة العاملين، صلى الله عليه وعلى أهل بيته وصحابته الغر الميامين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم. Usiku wa kwanza biidhnillahi ta'ala wa bitawfiqin min Allahi ta'ala, idha halla alaina alhilal, itakuwa kesho ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, ya muhimu kujifunza katika khutba yangu ya leo ya Ijumaa ya leo ni kuhusiana na mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokewa vipi? Lakini kabla ya kutazama kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa wapokelewa vipi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa waupokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani na walikuwa wauingia vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kuzungumza hilo, nitazungumza hali tatu za masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na zikufaye hali hizi tatu. Masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wana hali tatu pale wanapotazama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hali yao ya kwanza, masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa katika jambo muhimu kwa masahaba inapotizamwa muandamo wa mwezi wa Ramadhani, innahum kanu yasaluna Allah azza wa jalla an yuballighahum ramadhana qabla an yadkhula. Hali yao ya kwanza ilikuwa wanaposikia mwezi wa Ramadhani na hadithi zizungumzwazo mwezi wa Ramadhani, hali ya masahaba ya kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya mwezi wenyewe wa Ramadhani kuingia. Hali ya kwanza. Je, kuna hali hiyo? Ni muhimu wewe sasa hivi jitathmini, toka majuzi, last week, wiki ile, kabla ya siku mbili, kabla ya siku tatu, je, ulikuwa una hali ya kujiuliza, hivi mimi kweli katika moyo wangu kuna mwezi wa Ramadhani? Kwenye moyo wangu kuna mwezi wa Ramadhani? Kwenye akili yangu kuna mwezi wa Ramadhani?
Kwa sababu masahaba Bwana Mtume kabla tu ya kuingia mwezi wa Ramadhani, panapozuka hadithi za mwezi wa Ramadhani kama zilivyozuka sasa mitaani kwetu kwamba mwezi wa Ramadhani yawezekana tukauingia Jumamosi, hali ya masahaba panapoingia mazungumzo ya Ramadhani, jambo hali yao ya kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe kuingia mwezi wa Ramadhani kabla an yadkhula, kabla huo mwezi wenyewe haujaingia. Take your time. Kama hujamuomba Mwenyezi Mungu akuafikishe kuingia mwezi wa Ramadhani, ya Mungu mengi. You don't know, sio? Ya Mungu mengi. Masahaba walikuwa waomba kwa kuwa ya Mungu mengi. Yawezekana ukabakiza lisali moja tu kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ikawa ndo siku yako ilikuwa imefikia pale, ndo mwisho wako. Inawezekana wewe umebakiza kama sasa tuhesabu masaa, pengine kama kesho ikiwezekana kuwa mwezi wa Ramadhani, twatizama masaa, una masaa matatu, una masaa manne, una uhakika gani kwamba masaa manne haya yawezekana ukaingia katika mwezi wa Ramadhani? You don't know. Masahaba Bwana Mtume ndivyo walivyokuwa namna hiyo, walikuwa wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa a'lamu bikulli shay. Wao hawajui, Mwenyezi Mungu ndo ajua kwamba lau Mwenyezi Mungu akilitaka wauingie mwezi wa Ramadhani wataingia, na ndio maana walikuwa wana take time kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Before Ramadhani walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kuingia mwezi wa Ramadhani kabla mwezi wa Ramadhani wenyewe haujaingia. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili ya masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa baada ya kuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kuingia mwezi wa Ramadhani. Lakini hali yao ya pili ilikuwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasaluna Allaha an yu'inahum ala al-amali salih fihi mata idha dakhala Ramadhani. Namba yao, hali yao ya pili ambayo ni hali ya pili ilikuwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanapofanikiwa kuingia mwezi wa Ramadhani, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kufanya mema katika mwezi wa Ramadhani. Hali ya pili, waliomba kuingia, sasa washaingia. Na baada ya kuingia wakawa na hali namba 2. Hali yao namba 2 ilikuwaje? Ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe na awawezeshe kufanya mambo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Limadha? Ilikuwa kwa nini? Kwa nini wanayafanya haya? Kwa sababu wanaamini kwamba kila kitu ukikikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na wewe. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanahitaji katika kufanya yale mambo yao ya kheri, kufanya yale matendo mema katika mwezi wa Ramadhani, wanahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msaada ambao hawawezi kupata isipokuwa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikia taufiki ya kufanya matendo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni hali yao ya pili. Lakini hali ya tatu, thumma idha intaha Ramadhanu, kisha unapoisha mwezi wa Ramadhani, yasaluna Allaha an yataqabbalahu minhum, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie matendo yao. Waona? Sio kwamba amefanya tu, sio kwamba mwezi wa Ramadhani kachukua time kasoma Qur'ani, kamuomba Mwenyezi Mungu amwafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani asiachane na Qur'ani, na kweli Mwenyezi Mungu akamwafikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, haikumpita siku isipokuwa kasoma Qur'ani, amekamatana na Qur'ani, kamuomba. Lakini baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani umeisha, la ilikuwa amefanya jambo lake kubwa jema, mkutaka kufuturisha, kafanya kwa nguvu zake zote. Nyumba yake haipungui watu 20 kufuturu, nyumba yake haipungui watu 10 kufuturu. Je, baada ya kufanya amali ile njema, je, imeenda?
Masahaba walikuwa hawana guarantee kwamba tayari imeenda, ilikuwa bado wamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia awatakabalie. Kwa hiyo pamoja na kufanya, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwatakabalia, waweze lile jambo lao, kila mmoja aliyefanya katika mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubali jambo lile. Ndio maana masahaba Bwana Mtume, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, siku zote wanashindana katika mambo ya kheri, siku zote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwafikisha masahaba zake. Masahaba Bwana Mtume walikuwa wanawini kama tiketi ambao walikuwa wanaiwini masahaba Bwana Mtume mpale kukimbilia mambo ya kheri, kisha wakapata taufiki katika yale mambo ya kheri. Kwa hiyo jambo la tatu na hali ya tatu ambayo waliokuwa nayo masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa wanapoingia mwezi wa Ramadhani, tumesema ilikuwa hali namba mbili ni kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie katika kuwafikishwa kufanya yale matendo mema. Lakini namba 3 ni kwamba Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapomaliza yale matendo yao, wamemaliza vile mambo yao ya kheri waliofanya katika mwezi wa Ramadhani, wanamuomba Mwenyezi Mungu awakubalie. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Hawatosheki tu, kisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie. Lakini masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaona kwamba hayo yote hizo hali zote walizokuwa nazo kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani na baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani na kutoka baada ya mwezi wa Ramadhani, baada ya kufanya yale matendo mema, utaona kwamba sahaba katika mazingira yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa yashtahiduna fil amal thumma yahtamuna ba'da al-amali, ilikuwa wanajuhudi sana kufanya matendo mema, na kisha wanapofanya yale matendo mema katika mwezi wa Ramadhani, kisha hawayaachi tu kwamba tayari tushayafanya. Yahtamuna baada al-amali, wanazingatia baada ya mwisho wa yale matendo waliyofanya, hal yuqbalu minhum au la yuqbal, wanatengeneza question mark, Mwenyezi Mungu kanikubalia au hajanikubalia? Yalikuwa hayaendi mpaka na wao wakae chini wapige hesabu. Je, Mwenyezi Mungu fi'lan kanitakabalia, kanikubalia kufuturisha kwangu mayatima, kanikubalia kufuturisha kwangu waliofunga, kanitakabalia kusoma kwangu Qur'ani, kanitakabalia kutoa kwangu sadaka? Kwa hiyo wanapiga tathmini. Kwa nini wanapiga tathmini? Kwa nini wanapiga tathmini? Wadhalika liilmihim bi'azamati llah, tofauti yao na sisi, wao walikuwa wanajua utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachowafanya kupiga mahesabu ni ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vifua vyao, ni ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yao, ni ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zao wanazoishi. Utukufu wa Mwenyezi Mungu, ule utukufu wa Mwenyezi Mungu katika macho yao, katika maisha yao, katika maumbile yao, katika system yao, ule utukufu ule ndo unaowafanya watengeneze question mark kwamba Mwenyezi Mungu kanikubalia au hajanikubalia. Kwa nini? Kwa sababu wanatambua fika Qur'ani inasema katika Suratul Maida aya 27, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Lengo la zile ibada zote, yale matendo mema wanayoyafanya, lengo ya yale matendo mema ni kuhakikisha kwamba yanawafikisha katika stage ya kuwa wacha Mungu. Sasa unapokuwa mcha Mungu na ukafanya yale matendo mema, ndio Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anawatakabalia wale wacha Mungu. Level hiyo hatafuti sahaba peke yake, haitafuti sahaba, ni hali ya Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anasema nini? Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Njoo katika mwezi wa Ramadhani, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sote tutafuta nini? Takwa. Kwa Wale masahaba walikuwa wakijua kwamba hali kiwango cha mtu kutakabaliwa mambo yake na mambo yake anayoyafanya Mwenyezi Mungu akayapokea. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapokelea wale ambao wamefikia level ya uchamungu. Hapo mtu ana uhakika wa yale anayoyafanya. Ndugu zangu, nimesema khutba yangu huo ulikuwa ni mukaddima na hali tatu walizokuwa nazo masahaba. Lakini ndugu zangu, nataka tuzungumze nukta ya muhimu ambayo tutajiuliza. Nukta hii ni ya muhimu sana, na nukta hii ni kwamba kaifa nastaqbila Ramadhanan, vipi tutapokea mwezi wa Ramadhani? Kaifa nastaqbil Ramadhana, tutapokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na hiyo kwa ni haja ambayo tunayo, lazima tumekubali tuko katika mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani huu tunaoingia tutaupokeaje? Kwa sababu kila mtu ana namna yake. Kuna watu wana kila aina za ashkali za kupokea mwezi wa Ramadhani. Wako ambao wanawaza leo siku yao ya kufanya maasi ya siku ya mwisho, alikuwa na mchepuko wake, leo siku yake ya vunja jungu, ana namna yake mwenyewe, akili yake ni mtu mwanadamu anavyowaza akili yake ya mtuma kwamba leo bwana mimi kufunga leo nakaleka kile kimada changu leo ndo mwisho. Kuna mwingine leo staili yake ya kuhakikisha kwamba anataka kuingia katika mwezi wa Ramadhani, anaacha mazoea, anaacha yale maisha aliyokuwa akiishi ya kimazoea. Sasa hapa ndugu zangu, tutafunzana namna ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa jinsi gani yapaswa kupokea mwezi wa Ramadhani, jinsi gani yafaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unapokewa kwa mambo mengi na kwa njia nyingi na kwa mifumo mingi iliyotufunza dini yetu ya Kiislamu number one, lakini tulizofunzwa na sunna za Bwana Mtume. Na hapa ndo kwa kuelewa. Mwezi huu wa Ramadhani una namna yake ya kupokelewa kidini, kisheria. Mwezi huu wa Ramadhani ina namna ya kupokelewa kulingana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nukta ya kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wanatufunza jambo la kwanza katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni adduau bi an yuballighaka Allahu shahra Ramadhana. Ni kama ile alofanya Mtume, hali ya masahaba Bwana Mtume, ile hali ya kwanza. Jambo la kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ufanikiwe kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa idha balaghta Ramadhana wa ra'aita al-hilala, kisha utakapoingia sasa fi'lan katika mwezi wa Ramadhani na ukauona mwezi, fataqulu kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu idha ra'a al-hilala, kisha utalazimika kusema kama ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam punde alipoona mwezi. Unaona maelekezo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa anapoona mwezi kuna maneno husema, na hiyo ndiyo namna ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maneno gani aliyokuwa akiyasema? Maneno aliyokuwa akiyasema ni haya ambayo sote tupasa kuyasema pale unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani au pale mwezi wa Ramadhani unapoandama. Unasema Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal imani wassalamati wal islami rabbi wa rabbuka Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya ndo maneno ambayo ndo nukta ya kwanza na ni kipengele cha kwanza ambacho takiwa ukifanye pale unapoingia katika nini, mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza tulisema ni dua Mwenyezi Mungu akuwafikisha kuingia mwezi wa Ramadhani, na leo ukafanikiwa mathalan kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipengele cha muhimu cha kufanya ni pale utakapouona mwezi useme kama ambavyo amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya pili na jambo la pili, Nukta ya pili, alhamdu washukr ala bulughihi liannaha ni'matun qad tajaddadat lak. Jambo la pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe kuipata neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kupata ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo neema hiyo kuna watu leo walitamani kuona mwezi wa Ramadhani wamekufa juzi. Kuna watu walitamani kuona mwezi wa Ramadhani waliondoka duniani katika wiki zilizopita. Kuna watu walitamani kuona mwezi wa Ramadhani na pengine walikuwa na maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, walikuwa wamejipanga kuingia mwezi wa Ramadhani, lakini hawakuingia mwezi wa Ramadhani. Kuna mzee wangu mmoja, Allah amrahamu, katika wazee wetu hapa hapa ambaye amefariki hivi karibuni, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Yule mzee alinipigia simu majuzi tu, sio muda mrefu, mtozungumza siku 4-5 tu zimepita, kanipigia simu, Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Mzima na afya yake, hakuwa mgonjwa kamwe. Na siku kabla ya hapo nikisalimiana naye, nikasalimiana naye vizuri tu, hakuwa mgonjwa kabisa. Basi akanipigia simu mwenyewe kaamka vizuri. Baada ya kunipa salamu akanambia, Sheikh Miiraj, ratiba zako za mwezi wa Ramadhani za darasa zitakuwa vile vile. Ndio nukta yake ya kwanza, kaambia zitakuwa vile vile, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akipenda niombee sharifu wangu, Mwenyezi Mungu akinijalia, hutuba zitakuwa vile vile, mafunzo yatakuwa vile vile. Kisha akanambia inshallah ukipata fursa uje tufuturu pamoja nyumbani katika mwezi wa Ramadhani, nipatie katika siku zako siku kadhaa kafuturu nyumbani. Nikamwambia inshallah Mwenyezi Mungu atutie tawfik. Basi ikapita siku moja, tulipotoka siku tunaongea naye, imepita siku iliyofuata, siku ya tatu yake nikapata taarifa mzee kafariki. Nukta ya msingi nitaka niseme nini? Tayari alishajiandaa na tayari kisaikolojia, kiakili, kimwili, kimaumbile ameshajiandaa kuingia mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni neema, ni neema kama zilivyo neema nyingine. Kupata taufiki ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani ni neema, ambapo ndo maana tunasema jambo la pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuwafikisha kuingia mwezi wa Ramadhani, liannaha ni'matun qad tajaddadat lak, kwa kuwa neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mkinishukuru nitakuongezeni. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishieni, akujalieni mje muione baada ya Ramadhani, masiku yanaendelea Ramadhani, pengine ukapata taufiki siku mbili tatu. Mwenyezi Mungu akujalie hiyo neema uishi mwezi mzima na ikupe nini mwakani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahadi yake, kwa kadri mnavyoshukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Lakini nukta ya tatu, alfarhu walibtihaju. Ndugu zangu, ni kuwa na furaha unapoingia mwezi wa Ramadhani, unapoona unataka kuingia katika mwezi wa Ramadhani na umeuingia mwezi wa Ramadhani, kipengele cha tatu ambacho ni cha muhimu ni wewe kuwa na furaha kuingia ule mwezi wa Ramadhani. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yubashiru ashabahu, Bwana Mtume alikuwa akiwapa habari njema. Kuingia mwezi wa Ramadhani mkuja kwa habari njema, kuingia mwezi wa Ramadhani ni jambo la furaha. Na ndiyo maana Bwana Mtume alikuwa akiwabashiria masahaba wake, akiwapa habari njema ya kwamba anawaambia qad jaakum shahru ramadhana, Nyie mmejiwa na mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wenye baraka. Iftaradallahu alaykum siyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishieni funga. Yuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo Mwenyezi Mungu kaiweka wazi. Wa yughlaqu fihi abwabul jahimi, na milango ya moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifunga. Watughallu fihi shayatini, na mashetani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawafungia. Fihi lailatun khairu min alfi shahr, kubwa zaidi na ndani yake pana usiku mmoja ambao usiku huo mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mbora kuliko miezi 1000. Subhanallah, habari iliyoje! Mkufurahi umeingia katika mwezi wa baraka, mkufurahi umeingia katika mwezi ambao milango ya moto una uhakika imefungwa. Mkufurahi umeingia katika mwezi ambao milango ya pepo una hakika iko wazi, ni wewe tu kuingia ile milango ya nini? Ya pepo. Umeingia katika mwezi ambao mashetani wamefungia. Sasa shetani ubaki wewe tu, wewe tu, wewe tu ndio shetani wako, wewe tu. Sasa habari ya kusema mmepitikiwa na shetani yupi? Yupi katika mwezi wa Ramadhani? Shetani yupi? Wewe mwenyewe tu. Shetani wewe mwenyewe, kwa yako unayoyafanya, kwa mfumo wako wenyewe wa kishetani, wewe ndio umechukua nafasi ya Ibilisi, wewe ndio Ibilisi mwenyewe. Hiyo ni nukta ya tatu. Lakini nukta ya nne, aqdul azmi sadiq ala ightinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali salihah. Nukta muhimu, kuwa na maazimio ya kweli ya kuutumia mwezi wa Ramadhani vizuri na kuboresha nyakati ndani ya mwezi wa Ramadhani bil a'mali salihah, kwa kutenda matendo mema. Kuwa na azma ya kweli, aqdul azmi sadiq, kutengeneza dhamira ya kweli, dhati ya kweli, maamuzi ya kweli, kufanya maamuzi ya sawa sawa kwamba sasa mimi ninauingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vipi nitautumia, nitauishi vipi, nitautumia vipi, nitalalaje mwezi wa Ramadhani, mchana wake nitauishi vipi, asubuhi yake nitaitumia vipi? Ni kuwa na azma ya kweli ya kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo la muhimu sana kuweka maazimio, kuwa na azimio la kweli. Azimia mwezi wa Ramadhani lazima nyakati zote zitumie vizuri. Nazitumiaje? Bila amali saliha, kutenda mambo mema. Fanya mambo mema katika mwezi wa Ramadhani, na hapo utawini, utakuwa katika ile nafasi ambayo Mwenyezi Mungu anaizungumza katika sura Tauba aya ya 119, asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweni na wale wenye azma za kweli, wenye maamuzi ya kweli, wale ambao wenye maamuzi ya kweli. Sio anataka kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani lakini hajui nitafunga au sifungi. What this? Hajui kwamba nitatoa sadaka au sitotoa. Hajui. Hajui nitafuturisha au sitafuturisha. Hajui nitasoma Qur'ani au sitosoma. Muumini hali hivyo. Kuwa na azma ya kweli, azimia, tawakkala ala Allah, jielekeze kwa Mwenyezi Mungu, azimia nitafunga, azimia nitasoma Qur'ani, azimia nitatoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani, azimia nitalisha maskini katika mwezi wa Ramadhani, azimia nitawatizama wajane katika mwezi wa Ramadhani, azimia nitaisoma Qur'ani, nitafunga, nitafanya kila ninaloliweza katika mambo ya kheri. Hiyo inaitwa nini? Aqdul azmi sadiq. Kuwa na azimio la kweli na azma na maamuzi ya sawasawa ya kweli ya dhati kuutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, la tano, tafaqah wa taallam ahkam Ramadhan. Muhimu sana. Tafaqah, taallam ahkam Ramadhan.
Jifunze hukumu za mwezi wa Ramadhani. Wewe uko katika mwezi wa Ramadhani, ushajua wewe Muislamu, umejengeka. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ushalijua hilo kwamba kutafuta elimu ni wajib. Fama balu ahkam Ramadhani, itakuwaje katika zile hukumu za Ramadhani? Wajue kutafuta elimu ni wajibu. Haya, mwezi wa Ramadhani, unajua wewe mwezi wa Ramadhani unapoingia funga yako ili uweze kuifunga iwe sawa sawa, sharti za funga nzipi? Vyenye kuharibu funga katika mwezi wa Ramadhani ni vitu gani? Vyenye afya na funga na kuboresha funga katika mwezi wa Ramadhani ni vitu gani? Vyenye kufanya funga iwe tu hewani, haijulikani mfunga au sio mfunga, vitu gani? Juu yako wewe kuhakikisha kwamba unatumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kujifunza hukumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo ndani yake hukumu za nini? Za funga yako, masharti yote yanayoambatana na funga yako, uijue funga yako sawa sawa. Na mtaona katika misikiti mingi watafundisha namna ya kufunga, watafundisha ahkamu. Misikiti mingi itanguruma katika mwezi wa Ramadhani, lakini lengo sio kwamba wale mashekhe wanataka wajichoshe, hapana. Sio kwamba wale mashekhe wataka baraka za kuzungumza mwezi wa Ramadhani, la, wanataka kuhakikisha kwamba kwa kila muumini aliyohudhuria msikitini, wale waliobahatika, waliotoka majumbani wakataka kuja kupata hukumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, waweze kufaidika na kupata zile hukumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuitumia hii nafasi katika mwezi wa Ramadhani kujifunza hukumu za mwezi wa Ramadhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillah. Ndugu zangu, nitamalizia nukta mbili za mwisho, ndio mwisho wa hotuba yangu. Jambo la msingi katika nukta za mwisho katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni alaina an nastaqbilahu bil azmi ala tarki al-athami was-sayyiati wat-tauba as-sadiqa min jami'i adh-dhunubi wal-iqla'i anha wa adami al-auda ilayha. Ndugu zangu, nukta hii ni ya msingi. Tunapopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe na azma ya kuacha kila aina ya madhambi tuliyokuwa tukiyafanya, kila aina ya madhambi tuliyokuwa tukiyafanya, kuachana nao na kuwa na tauba ya kweli ya madhambi yote na kung'ooka kutoka katika madhambi na kutokuyarejea. Jambo la muhimu sana. Kwa hiyo unapoingia mwezi wa Ramadhani, ya amua, jua naingia mwezi wa Ramadhani, madhambi yote naachana nayo, machafu yote naachana nayo, tena natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba ya kweli kwa madhambi yote, tena naondoka katika hayo madhambi, nang'ooka katika hayo madhambi na siyarejei hayo madhambi. Kwa sababu ndugu zangu, ukishindwa kutubia katika mwezi wa Ramadhani ambao fahuwa shahru tauba, ambao ni mwezi wa toba, faman lam yatub fihi famata yatubu. Ikiwa wewe tu take time kutubia katika mwezi wa Ramadhani, hujachukua nafasi kutubia katika mwezi wa Ramadhani, sasa lini utaenda kutubia? Kama umekosa fursa na nafasi ya kutubia katika mwezi wa Ramadhani, utaenda kutubia wakati gani? Mwenyezi Mungu anasema katika Sura An-Nur aya 31, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tubini nyinyi waumini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtafaulu. Mwenyezi Mungu anakuhakikishieni kwamba mtakapotubia kwa mioyo ya dhati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni, wa bitali mtakuwa ni wenye kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba zake, sikilizeni ya maneno muhimu wa kutubia katika mwezi wa Ramadhani. Bwana Mtume alikuwa anawaambia masahaba zake, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kwani mimi mtume wenu natubia kwa siku mara 100. Bwana Mtume anasema nyinyi vipi hamwezi kutubia ikiwa mimi mtume mwenyewe natubia kwa siku mara 100? Tutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya tauba ya kweli na kuondoka katika maasi. Ndugu zangu, ya kuzungumza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mengi, lakini kwa haya machache, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inna Allaha wa malaikatahu.